Asante Bwana Yesu na asifiwe. Nataka kumshukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi nzuri ambayo amenipea mimi akakupea na wewe, na kufikia wakati huu mioyo yetu inamsifu Mwenyezi Mungu. Maandiko yananiambia kwamba na kila kiumbe kilicho na uhai kikaweze kumsifu Mwenyezi Mungu, kikaweze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kumbuka, nataka nikukumbushe kwamba uliumbwa na kusudi. Kusudi kuu ambayo Mungu aliweza kutuumba nayo ni kwamba tukaweze kumsifu, ni kwamba tukaweze kumwabudu. Na maandiko yananiambia ya kwamba na siku itakapofika vitabu vitafunguliwa. Sijui kama kitabu chako jameni kitapatikana kwa wale watu ambao wameweza kutilia maanani habari za ibada, ama jina lako litakuwa wapi? Hebu jua kwamba mambo mengine unaweza kuyatenda, mambo mazuri, mambo ya kubariki, mambo ya kuinua, mambo ya kuweza kuhimiza wengine, lakini wakati mwingine naonelea ni kwamba tunapoteza kwa sababu Mungu alituumba kwa sababu ya ibada. Naomba kuabudu pamoja nawe wakati huu ambapo unaendelea na kunitazama. Wimbo unasema, Yesu niko hapa kwa ajili yako. Wewe uko mahala pale kwa ajili ya Mungu aliye juu mbinguni. Uko mahala pale kwa sababu ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Uko mahala pale kwa sababu ya kumuinua Mwenyezi Mungu. Uko mahala pale kwa sababu ya kumuinamia Mwenyezi Mungu. Unapoendelea na kuitazama filamu hii, naomba kwamba Mungu wa amani akapate kukubariki na akapate kukutenda mema na akapate kukupanulia mipaka, akasimame nawe kwa sababu ya ibada ya kwake, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Asante sana kwa sababu ya kutazama. Uko hapo ambapo uko kwa sababu ya Mungu. Nimeona watu ambao wanataka kujiinua kiasi ya kupita Mungu. Haiwezekani. Iandike kwa akili yako kwamba haitawahi wezekana. Weka ikae hapa ndani. Kama ni kipindi cha Mungu, ni cha Mungu, na kama Mungu alituumba ili tuweze kumwabudu, tukifanya tu jambo hili inakuwa ni ya baraka. Mungu akubariki sana. Jina langu ni Sarah Mutave na nimeokoka. Huyu Kristo nitamwabudu mpaka siku, dakika na sekunde ya mwisho ambazo zote nitaishi hapa duniani. Shalom, shalom.